Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe tena katika sehemu ya 44 simulizi Ndoa ya Mashaka. Ila mpenzi msikilizaji, kabla tujaendelea na sehemu ya 44, tujikumbushe katika sehemu ya 43 tulipokuwa tumeishia. Katika sehemu ya 43 tuliishia pale ambapo Danny alikuwa amefika pale nyumbani kwa mama yake na Diana, na mwisho siku aliweza kuwaona Teddy akiwa ameongozana pale na mama yake na Diana. Lakini Teddy alipokuwa amefika pale na kumuona Danny, alijikuta akienda pale na kumkumbatia, kisha alianza pale kumbusu. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia. Je, nini hicho ambacho kitatokea hapo? Na tunakumbuka kabisa kwamba Danny alikuwa ameshaonywa pale na mke wake kwamba asije akakumbatiana na mwanamke yoyote yule. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuendelee hapa na sehemu ya 44, na usisahau ambaye nakuleta simulizi kwa njia ya sauti naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ndani ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hilo neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nikukaribisha sana kwenye sehemu ya 44 simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Sasa Danny alijikuta pale akimsukuma Teddy kwa nyuma, na alikuwa akikumbuka pale kauli ya mke wake kwamba asikumbatiane na mwanamke yoyote yule. Basi Danny alijikuta pale akimuuliza Teddy kwa ukali, una nini wewe? Unataka nini? Lakini Teddy alimwangalia pale mama yake na Diana na kumwambia, mama, mwanaume mwenyewe ndio huyu hapa. Basi mama yake na Diana alionekana pale kutaharuki, alafu muda huu alimtimua pale Danny bila hata ya kufikiria mara mbili mbili. Basi Danny aliamua pale kuondoka. Kisha Teddy alimwangalia pale mama yake na Diana na wakaingia pale ndani ya nyumba ile. Alafu mama yake na Diana ndiyo alimuuliza pale Teddy, unajua sijaelewa pale nje mwanaume mwenyewe ndio huyu, amefanya nini kwani? Mama, kumbe hukuelewa. Mbona ulimtimua sasa? Mimi sijui, yani nimejikuta tu nikimtimua. Sasa mama, yule ndio mbaya wa hii nyumba. Bibi aliniambia kuwa tutamkuta tukifika hapa nyumbani asubuhi. Akasema nimkimbilie alafu nimbusu. Kumbe ndio hivyo, ila unamfahamu kwani? Hapana, mimi simfahamu. Basi mama, tusimjadili sana, tuendelee na mambo mengine. Ili mradi tu nimeshamkumbatia basi nimeshamaliza kazi. Alisema vile Teddy, na basi hawakuendelea pale kujadili kuhusu mambo ya Danny. Lakini kumbe mama yake na Diana akutambua kwamba yule mwanaume alikuwa amekuja pale alikuwa ni Danny, lakini yeye alipokuwa ameambiwa kwamba mwanaume mwenyewe ndiyo huyu, alijikuta tu akimtimua. Yaani mama yake na Diana kujua kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa amekumbatiwa pale na Teddy alikuwa ni Danny. Yaani kama alikuwa na maruerue fulani hivi hakuweza kabisa kuelewa. Basi muda huo kila mmoja alienda kuoga na kurudi kulala, maana usiku mzima walikuwa kwenye safari. Sasa wakati Danny yeye akielekea pale kazini, alishangaa akili yake kitawaliwa pale na mawazo ya Teddy. Yaani lile tukio la kukumbatiwa na Teddy alafu kupata mabusu kutokea kwa Teddy kwenye mwili wake mzima. Akajikuta tukio lile likiwa kwenye akili yake. Sasa alipokuwa akikaribia kufika pale kazini, akaona ni vyema basi aweze kurejea pale nyumbani kwake kwanza, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba hawezi kufanya pale kazi vizuri. Basi Danny alifika pale nyumbani kwake na kuingia ndani, ambapo Diana alimuuliza, vipi mme wangu, ukwenda kazini? Danny alimuuliza pale mme wake, lakini Danny alijikuta pale akimzaba kibao cha nguvu mke wake. Yaani kibao ambacho kiliweza kabisa kumpa kizunguzungu Diana. Yaani tokea mahusiano yao Diana hakuwahi kabisa kupigwa na Danny kibao cha namna ile. Diana alijikuta akiugulia maumivu ya kibao kile.
na kushangaa kuwa Danny amekuwaje. Aliogopa hadi kumsogelea tena, maana angepata kibao kingine. Ila cha kushangaza, Danny alijilaza pale kwenye kochi bila kusema chochote. Yaani alionekana kama hajaelewa kitu hivi. Ila muda huo huo Somoe naye alikuja pale kugonga mlango, ambapo Diana alimfungulia na kumkaribisha pale ndani. Ila Somoe alivyoingia tu na kumuona Danny kalala pale kwenye kochi, akamuuliza pale Diana, "Dada, kwani shemeji kafanya nini?" Mimi sijui, aliondoka asubuhi akienda ofisini kwake. Ila karudi nimemuuliza amenipiga kibao na ndio amelala hapo kwenye kochi. Somoe alimwangalia pale Diana na alimwona alama za vidole katika shavu lake, na ilionekana kabisa kwamba Danny alikuwa amempiga kibao cha nguvu. Basi Somoe akamwambia pale Diana, "Dada, si hajawahi kabisa kukupiga?" "Hajawahi, hata nashangaa amenipiga tu bila sababu yoyote." "Ah dada, basi kamkumbatia mwanamke, ingawa nilikuonya kuwa asifanye hivyo. Sasa Somoe, mimi nitajuaje? Na kama kweli nitafanyaje sasa?" "Dada, inabidi ukaongee na mwanao," alisema vile Somoe. Na Diana alishangaa kidogo na kumwangalia kwa makini Somoe, alafu akamuuliza, "Wewe unawezaje kusema kuwa mwanangu anaweza kunisaidia kwa hili? Wewe unawezaje kusema kuwa mwanangu anaweza kunisaidia katika hili?" "Mimi sijui dada, ila nimesema tu." "Somoe, na kuomba utoke nje," alisema vile Diana, na Somoe wala hakutegemea. Na Somoe mwisho wa siku alitoka pale nje na Diana akafunga pale mlango wake. Moja kwa moja akaelekea chumbani kwake, na alikuwa akiwaza kama ni kweli mwanae anaweza pale kumsaidia. Alikuwa akiwaza ni kweli mume wake alikuwa amemkumbatia mtu, na je amechanganyikiwa kama alivyokuwa ameota? Lakini Diana wala hakuwa na jinsi nyingine zaidi ya kumchukua pale mwanae kitandani, na alikuwa na uoga sana. Kisha alianza pale kuzungumza naye, maana hata hakuelewa kabisa kwamba huyo mwanae aongee vipi. Diana alijikuta pale akiuomba moyo wake uweze kupata ujasiri mkubwa wa kuzungumza pale na binti yake. "Zawadi mwanangu, leo baba yako sijamuelewa, alitoka hapa nyumbani vizuri kabisa akisema kwamba atakwenda nyumbani kwetu kisha ataelekea kazini, ila karudi nyumbani kabla ya muda. Nimemuuliza amenipiga kibao. Nisaidie mwanangu, baba yako arudi katika hali yake," alisema vile Diana. Na baada ya kumaliza hayo alijikuta akiwa na uoga moyoni mwake, kama anaweza kujibiwa pale na mwanae itakuwaje. Ila Diana alishangaa pale mwanae akusema chochote. Na baada ya muda alishangaa kumuona Danny akienda pale chumbani kwao na kumchukua mtoto pale mikononi mwa Diana. Yaani kama Danny alikuwa akimwangalia hivi mtoto. Ila baada ya muda Danny alimlaza yule mtoto na yeye kulala pale pembeni ya mtoto wake. Sasa kwa upande wa Amanda, alfajiri na mapema aliamka kwa ajili ya safari yake na yule mzee. Ila alishangaa muda ukienda mbele bila yule mzee kufika pale. Yaani alishangaa sana na kujiuliza imekuwaje hadi yule mzee kutokufika pale nyumbani kwake. Ila wakati Amanda akiwaza hayo, usingizi ukampitia tena. Na katika usingizi wake aliota tena eneo lile la makaburini kuwa ndio njia ya kumfikisha pale nyumbani kwao. Alishtuka sana Amanda kwa uoga, huku akijisemea, "Jamani, kwa nini naonyeshwa njia ya kwenda nyumbani kwetu ni makaburini? Ina maana natakiwa kufa au vipi? Nakumbuka mama alishawahi kuniambia kuwa mtu kuota wafu kama wanamuita, hiyo ni moja ya dalili kuwa anakaribia kufa. Je, na mimi kuona makaburi ndio nakaribia kufa nini? Jamani, natamani sana kumuona mama yangu na mdogo wangu Diana. Hivi kweli nifie huku ugenini? Hapana, nisife huku. Natakiwa nirudi nyumbani." Alikuwa akijisemea pale Amanda na kuinuka pale ambapo Aliondoka pale moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa yule mzee. Lakini alimkuta yule mzee akiwa nje amekaa. Basi Amanda alimsalimia na kumuuliza sababu ya kwa nini akufika pale nyumbani kwake. Binti, leo ni siku mbaya sana kwa safari ya kukupeleka wewe. Umenisikia? Alisema yule mzee baada ya Amanda pale kumuuliza. Baba yangu, kwa hiyo kuna siku mbaya na siku nzuri? Ndiyo, nilisahau, ila leo ni siku mbaya sana. Naomba tufanye kesho kutwa. Jamani baba, hadi kesho kutwa kweli? Si nitakuwa nimeuawa mimi? Hapana. Utakuwepo tu, alisema yule baba. Kisha kwa mara ya kwanza alimwambia pale Amanda, hebu tumuone kwanza mtoto wako, alisema yule mzee. Na Amanda alitaka pale kumpatia mtoto yule mikononi, ila yule baba alikataa na kumwangalia mtoto Amanda pale pale alipokuwa amempakata. Kisha akamuuliza pale Amanda, huku ulikuja na nguo ngapi? Je, nguo za mtoto zenye haja kubwa na haja ndogo huwa unazifua wapi? Maana watoto kama hawa kuwalea kwenye nyumba kama ile tena peke yako huku mto ukiwa mbali ni kazi kubwa sana eh? Je, huwa unakwenda mtoni kufata maji? Na kwa vyombo vipi? Maana hata siku ile sikukuona hata na ndoo ya maji. Ni kweli baba, ndani ya ile nyumba sijaona ndoo, ila kuna vyungu tu, na mimi sijawahi kubeba chungu katika kuchota maji. Ila mtoto wangu huyu sijui niseme nini. Yaani mtoto mwenye akili sana. Unavyomwona huyu mtoto ajinyei wala ajikojolei. Yaani ajikojolei kabisa. Binti, kivipi unasema hivyo? Ina maana mwanao ajisaidii? Hapana, ila kuna muda huwa nampanga ndio anajisaidia haja kubwa na ndogo. Kwa hiyo swala la kufua nguo sababu ya kuchafua na haja haijawahi kunitokea mimi. Mtoto wa kawaida kweli huyo. Mbona mtoto gani mdogo hivyo ajisaidii kwenye nguo? Ungeniambia apende kukaa na uchafu ni sawa, maana kuna watoto wengine huwa hivyo kuwa akijisaidia basi ataanza kulia hadi abadilishwe nguo. Ila aina ya mtoto wako sijawahi kabisa kuiona. Hiyo tabia ameanza lini? Baba yangu, kila kitu ni mazoea tu. Huyu mtoto wangu toka akatike kitovu, basi sijawahi kabisa kufua nguo zake za mavi wala mikojo. Kwa hiyo wewe ni muda gani huwa unahisi mwanao anataka kujisaidia? Kuna mida yangu nimejiwekea. Kwa kweli nafurahi sana kupata mtoto wa aina hii, maana kusafisha nguo napo ni kazi kubwa sana ambayo watesa wanawake wengi. Utakuta mtoto hadi afikishe mwaka au miaka miwili, inakuwa ni tabu, na wengine hadi miaka 3 na zaidi. Ila mwanangu hata miezi 6 bado, ila hajichafui kwa haja. Kwa hiyo wewe unaona kwamba hicho kitu ni cha kawaida? Ndiyo baba, kwa sababu mimi kama mzazi nimemzoesha mwanangu hivi. Yaani kila kitu ni mazoea tu baba. Unakuta mtoto wa miaka 5 anajisaidia kwenye nguo. Ila mimi huwa sipendi, lakini nikagundua kuwa lazima mzazi atakuwa hajamfundisha vizuri mtoto wake. Basi mimi nikaanza na mwanangu alipokatika kitovu, nikaanza kumpanga, na kweli nikimpanga anajisaidia. Basi mwanangu huwa namvalisha vichupi tu na nguo, wala sijisumbui kabisa kumvalisha nepi. Ila wakati tunasafiri kuja huku ndiyo nilimvalisha nepi, maana sikuwa na uhakika kama kuna mahali nitapata pa kumpanga. Na vipi ulivyomvalisha? Alijisaidia kwenye nguo? Kwa kweli hajajisaidia kwa sababu mwanangu hajazoea kujisaidia kwenye nguo. Naomba unisikilize binti. Unajua hata watu wazima kuna kipindi haja ndogo ikikushika haswa, na kama upo mbali ukakosa sehemu pa kujisaidia, unaweza ukabana na mwishowe ikakutoka.
Ila mtoto wako ni mtoto wa aina gani? Najaribu kumsoma ila nashindwa kabisa. Amna, ni mtoto wa kawaida tu. Sawa, basi ngoja niamini usemavyo kuwa ni mtoto wa kawaida. Ila kuwa makini sana na umchunguze vizuri mwanao, alisema yule mzee. Na Amanda alimwangalia yule baba na kumuaga huku akienda kusubiri hiyo safari yake ambayo ni kesho kutwa. Sasa Amanda alirudi pale nyumbani kwake na alikuwa akihisi njaa kwa muda huo. Basi alimwambia pale mwanae kuwa alikuwa na njaa, na kama kawaida aliona chakula kikiwa pale mbele yake. Yaani Amanda kwenye njaa wala kutaka kabisa kujiuliza kwamba kile chakula kilikuwa kikitokea wapi. Alianza tu kula chakula kile. Sasa leo kwa upande wa Aisha aliamua pale kumuuliza Peter kuhusu Amanda, kwani hata yeye alikuwa haelewi rafiki yake yupo wapi kwa muda huo. Ila Peter, naomba unieleze ukweli kuhusu Amanda, yupo wapi na atarudi lini huko? Sikia Aisha, yule Amanda hayupo kwa sababu ya ujinga wake. Ngoja nikueleze kitu kuhusu mimi. Yaani iko hivi, mimi Peter sina wazazi wala ndugu. Yaani huo ndio ukweli wangu, alisema vile Peter, na Aisha alishtuka sana na kumuuliza, huna wazazi au ndugu kivipi? Kuna mtu hana ndugu kweli? Yupo huyo mtu na ndio mimi ambaye sina ndugu wala wazazi. Mama na baba yangu walikufa, tena waliuawa kikatili sana mbele ya macho yangu. Alafu hao hao waliowaua wazazi wangu ndio walichimba kaburi lao na kuwazika. Hapo kati kulikuwa na habari kubwa sana ambayo sikukueleza Aisha. Kuna mwanamke mmoja, sijui kama na wewe huwa anakufuata, ila akikufuata naomba usimsikilize. Maana yule mwanamke sio mtu mzuri, kwani ndiye alisababisha vifo vya wazazi wangu. Kisha ndugu zangu wote waliuawa kikatili. Yaani lengo lilikuwa ni kumaliza ukoo wetu wote. Ila mimi walishindwa kabisa kuniua kwa sababu ambazo sitoweza kabisa kukueleza kwa muda huu. Ila tambua kwamba mimi hapa sina ndugu yoyote yule. Sasa Amanda alikuwa amekazana kuhitaji kuwaona ndugu zangu. Unadhani mimi ningefanyaje? Sehemu yenyewe siwezi kwenda kawaida hivi. Yaani nilifanya matukio makubwa na ya ajabu. Sitokwambia maana utaogopa, wakati ni kitu cha kawaida tu. Yaani hadi nafika Aisha ilikuwa ni hatari. Sasa nimeenda kumfanyia mtoto tambiko, ila nilitakiwa kuondoka kidogo maana kuna watu nilikuwa nikiwahitaji. Ila nikamwambia Amanda, ambaye mimi naweza nikasema kwamba ni chizi, amweke mtoto kaburini na asimtoe mpaka lisali pite. Alisema vile Peter, na Aisha alishtuka pale na kumuuliza Peter kwa mshangao, amweke mtoto kaburini? Ndiyo. Sasa unashtuka nini Aisha? Kwani ni kitu cha ajabu hicho? Mbona ni kitu cha kawaida tu. Kwani kaburi lina nini ambacho kinakufanya ushtuke kiasi hicho? Unajua Aisha, nilimwambia Amanda kwamba amweke mtoto kaburini, maana nilikuwa na maana yangu. Yaani angemtoa kama makubaliano yetu yalivyo, basi mimi ningekuwa kule na yeye tungekuwa tumesharudi huko. Ila yule ni mjinga, alimtoa mtoto kabla hata ya lisaa kufika. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kurudi kule. Unajua kijiji chenyewe akifai kabisa. Sijui kama nikienda kule nitamkuta akiwa mzima, lakini yani unajua kuna muda nafikiria mambo mengi sana Aisha. Jamani Peter, kwani Amanda umpendi? Na kama umpendi kwa nini ulimuoa? Aisha, hapo sababu ni ndefu sana. Ila nilimuoa Amanda kwa sababu maalum. Ila yule mdogo wake Diana ndio amenichelewesha kazi yangu. Yaani sasa hivi ungenikuta nimeshakuwa Peter mpya kabisa wa mataifa ya mbali. Lakini Amanda amekwamisha kazi yangu na huyo mdogo wake Diana ndio nuksi kabisa kwangu. Ina maana wewe una mtoto mwingine zaidi ya mtoto wa Amanda tu? Wewe sema Masumbuko. Yule mtoto anaitwa Masumbuko, alisema Peter, na Aisha aliguna kidogo kisha akamuuliza, sasa kwa nini umempa jina hilo? Mimi nina maana yangu kwa nini nimempa jina hilo.
Sawa Peter, na kwa nini ulinitoa mimba? Aisha, tena bora umenikumbusha. Hivi wewe mjinga, mbona ubebi mimba kwa kipindi hiki? Ujue kuoa kuna maana gani? Mwanamke ndani ya nyumba abebe mimba? Kwani nikikutoa mimba tatizo lako nini? Kwani ile mimba si nimekupa mwenyewe? Hata nikitoa na kuichukua si nimechukua mimi mwenyewe? Lakini kwa nini ubebe mimba kwa kipindi hiki? Alisema vile Peter, na Aisha kuna muda alikuwa akimwogopa sana Peter, ila alikuwa akijikaza tu na kuendelea pale kuongea naye. Ila kwa muda huo alikaa kimya, na muda huo Peter alimwambia pale Aisha, Aisha, naomba unipe haki yangu. Kiukweli ile kauli ilikuwa ikimuumiza sana pale Aisha, na hata alijishangaa tu kuwa yeye kuna muda mwingine alikuwa akidai pale haki kutokea kwa Peter. Ila kiukweli Aisha hakupendezwa kabisa na ile kauli, ingawa hakuweza kufanya chochote kile, na ilikuwa ni lazima aweze kumpatia pale Peter haki yake pindi atakapokuwa anamtaka. Na Aisha alijua kabisa kwamba ipo siku atafahamu siri nyingi sana za Peter, maana alionekana kumweleza mambo mengi sana ambayo hakuwa akiyafahamu kabla. Sasa kwa upande wa Rachel, alikuwa nyumbani kwao akiugulia maumivu ambayo alikuwa amepewa na Peter. Yaani bora leo kidogo ikawa afadhali kwake. Kwa hiyo alichukua simu yake na kumpigia pale Amani ili kujua hali ya Baraka. Amani, eti Baraka anaendeleaje huko? Ajambo kiasi. Mbona ukurudi Rachel? Tunadaiwa huko hospitali ujue. Jamani Amani, mwenzako nilipatwa na majanga. Yaani nadhani wewe hujui tu. Ila mimi na Baraka kuna mtu anatutesa sana, yani anacheza na maisha yetu. Ndiye alitukataza siku ile kumpeleka Baraka hospitali. Rachel, kwani huyo mtu anawatesaje? Amani, sijawahi kukwambia, ila ngoja nikueleze kwa kifupi tu. Mimi na Baraka tulioana na tulifunga ndoa bomani, ambapo kuna mwanasheria alitufungisha hiyo ndoa. Ila huyo mwanasheria hakuwa mtu mzuri. Huwezi amini, wakati natoka hospitalini nikakutana naye na ndio alinikamata na kunibaka. Kwa hiyo hapa nilipo mimi nimebakwa. Umebakwa Rachel na huyo mwanaume mmoja tu, au walikuwa wengi hadi uumwe, au alikuwa anakupiga? Aliuliza pale Amani. Ni huyo huyo tu mmoja, na hata hakunipiga, ila shughuli aliyokuwa amenipa sitokuja kabisa kuisahau katika maisha yangu. Kwa kweli ananitesa sana. Yaani sina hata hamu ya kutoka, sina hamu ya kwenda popote, miguu yote inaniuma. Pole sana Rachel. Lakini huko hospitalini tunadaiwa. Amani, huyo jamaa anayetutesa ana hela nyingi sana. Kwa hiyo nakutumia namba yake umpigie na umwambie kuhusu deni la hospitalini, atatuma hela tu. Rachel, mimi je hawezi kunifanya kitu kibaya kweli huyo mtu? Amani, wewe ni mwanaume na yule ni mwanaume. Hivi anaanzaje kukufanyia kitu kibaya? Tunaoteseka sisi wanawake. Aya sawa, nitumie basi namba zake. Alisema vile Amani, na Rachel alikata simu yake na kumtumia Amani namba za Peter. Alikuwa akiamini kwa sababu Peter alikuwa na pesa nyingi sana, basi akipigwa tu simu na Amani atatoa zile pesa ambazo zingeweza kumtoa pale Baraka hospitalini. Sasa tutoke hapo kwa Rachel tuelekee kwa upande wa Danny. Kwa siku hiyo Danny hakuweza kabisa kuelekea kazini, kwa hiyo Diana alipiga pale simu kazini kwao na kumwombea ruhusa kwamba Danny alikuwa akiumwa. Lakini kwenye mida ya jioni ndio Danny aliamka na alionekana kuchoka sana. Basi Diana alimwandalia pale mume wake maji ya kuoga, ambapo Danny alikwenda kuoga na kisha alimwandalia pale chakula. Danny alikaa pale mezani na kuanza kula. Ila Danny alipomaliza tu kula, kama akili yake iliweza kumrudia vizuri. Kwa hiyo alimwangalia pale mke wake na kuinuka kisha alimkumbatia. Na Diana alimshangaa sana pale Danny na kumuuliza kwamba anajisikiaje kwa muda huo.
Yaani mke wangu, asante sana. Ujue wewe ndiye unaonekana kunijali, eh? Wewe ni mke mwema sana kwangu, una upendo na mimi Diana mke wangu. Dani, niambie kwanza ilikuwaje? Unajua mpaka sasa hivi Diana sielewi. Ila nakumbuka nilipofika pale nyumbani kwa mama, nikamwona mama pamoja na Teddy, sijui alikuwa akitokea wapi. Ila niliwaona wakija kwa pamoja. Lakini mara Teddy alikuja pale na kunikumbatia na kuanza kunibusu. Alafu sikujua alikuwa akiongea nini pale na mama yako. Ila mama yako alianza pale kunifukuza nyumbani kwenu. Na nilipoondoka pale, kila nilipokuwa nikitembea, mawazo yangu yote yalikuwa juu ya Teddy. Nikaamua kurudi hapa nyumbani, ila sikumbuki chochote kilichoendelea mke wangu. Oh, mme wangu, nimeelewa kitu. Yule Teddy sio mtu mzuri kabisa katika maisha yetu, na hata tusimfuatilie pale kwa mama tena, ila hatutomlipa mshahara na ataondoka tu. Tubaki na huyu Somoe ambaye atakaa hapa nyumbani kwetu na mtoto wetu, na kule ambapo anapokwenda kulala Somoe tutakuwa tunamlipa yule dada. Sawa mke wangu, umesema vyema. Yaani sijui yule msichana alikuwa na malengo gani na mimi. Uje kwa kweli mpaka sasa hivi sielewi. Sijui mme wangu, ila tuendelee tu kupendana, alisema vile Diana, na basi aliendelea pale na kazi zake zingine za ndani ya nyumba yake, na mpaka muda wa kulala pale ulipofika wakaelekea kulala. Lakini wakati wamelala, Diana alijua na ndoto. Katika ndoto ile alitokewa na yule mama wa kulia ambaye alikuwa akimwambia, Diana, leo kukaa kwako kimya kumekuokoa, maana muda ule ungeanza kumfokea mme wako. Kwa kweli ungeona ndoa chungu kabisa katika maisha yako. Lengo kubwa lilikuwa ni kumfanya mme wako aanze kumtafuta mwenyewe Teddy, na hapo pangekuwa na utengano ndani yenu, maana usingekuwa na pa kukimbilia. Na hilo ndio lengo kubwa kwa wewe na mme wako mgombane, yani kusingekuwa na maelewano mazuri ndani yenu, na iko kitu kingekuwa ni kizuri sana mbele ya adui yenu. Diana, mpende sana mme wako, muheshimu pamoja na kumthamini, alisema yule mwanamke wa kulia yule. Basi Diana alijikuta akishtuka katika ndoto ile, ila aliamka na kumkumbatia pale mme wake, kisha akaendelea kulala. Kulipokucha, Dani aliamka akiwa sawa kabisa na kujiandaa, kisha akaelekea kazini. Sasa kwa upande wa mama yake na Diana kule, Teddy aliamka asubuhi na mapema, na siku hiyo moja kwa moja alianza pale kufagia uwanja. Basi mama yake na Diana naye alipoamka alifika pale nje na kumsifia Teddy. Kwa kweli wewe umefundwa nyumbani kwenu na ukafundika. Yaani wanangu, huu uwanja unaweza usifagiliwe hata mwezi kama sijaamua mimi kufagia. Yaani hakuna hata mmoja kati yao alikuwa akijishughulisha kwamba sijui niamke mapema nifagie uwanja. Kwa kifupi wanangu ni wavivu sana, alisema pale mama yake na Diana, na alikuwa akimsifia pale Teddy. Mama, hebu niambie kwanza udhaifu wa Diana. Yule mwanangu Diana kwanza ni mwongeaji sana, halafu vile vile ni mbishi, na vile vile huwa anapendelea sana kupeleleza jambo. Tatizo lake kubwa ni kuwa pamoja na mdomo wake wote kuna mwanaume mmoja tu ambaye hawezi kabisa kuongea mbele yake. Mama, mwanaume gani huyo? Anaitwa Baraka. Yaani Diana hakuna kitu unaweza kumwambia kuhusu Baraka. Huwa anamfanyia vitu vya hasira kwa sababu ya mme wake. Ila Baraka akienda kumlilia tu pale, basi ameshamsamehe. Diana amemkuta Baraka hapa akinifanyia vitu vya ajabu sana, ila ameshindwa kumfanya chochote wala kumchukulia hatua yoyote. Ukiona hadi mtu anakuta mama yake akidhalilishwa, ila anashindwa kuchukua hatua dhidi ya huyo mtu, ni kwamba huyo mtu anamuweza sana. Yaani mwanangu ni kama mjinga mbele ya Baraka. Mama, Baraka anaishi wapi? Anaishi mtaa wa pili tu hapo. Yaani Diana alitamani sana kuolewa na Baraka. Sema Baraka alikuwa na tabia mbovu sana, ndio maana hakuolewa naye.
Ila namshangaa kitu kimoja kuwa kwa nini mpaka leo anashindwa kumchukia Baraka? Yaani anamthamini Baraka kushinda hata mimi mama yake mzazi. Pole mama. Ila ndio mapenzi hayo. Yaani kupenda kunaumiza sana ujue mama Alisema pale Teddy. Na basi Teddy aliendelea pale kuongea na mama yake na Diana, ila kwa namna moja au nyingine alifurahi sana kugundua pale udhaifu wa Diana. Sasa pale kwa upande wa Baraka kidogo hali yake ilikuwa ikiridhisha, na pale hospitalini muda wowote angeweza kupata ruhusa ya kwenda nyumbani. Ila Amani akujua kama ile bili ya pale hospitalini ingelipwaje, ili hali Baraka akuwa hata na shilingi 10. Yaani hela zote alikuwa amezimaliza, na haikujulikana alikuwa amemaliza kwenye jambo gani, ila hakuwa na hela yoyote ile. Basi Amani akatoka pale nje hospitalini na kuamua kumpigia yule mtu ambaye alikuwa amepewa namba na Rachel. Ingawa alijiuliza sana tokea jana yake juu ya kumpigia mtu yule, ila aliamua tu kumpigia kwa muda ule. Na kweli simu ile iliweza kuita na kupokelewa, ambapo Amani alijitambulisha na kuanza pale kueleza shida yake. Ila unanijua vizuri kweli? Aliuliza pale Peter. Mimi sikujui, ila Rachel ndio amenipatia namba yako. Sawa, na kutumia ujumbe. Basi tukutane mahali nikupatie hizo pesa za kwenda kumlipia huyo Baraka hospitalini hapo, alisema pale Peter. Na basi Peter alikata simu ile, na baada ya muda kidogo alimtumia pale ujumbe Amani na kumwelekeza ni wapi ambapo wanatakiwa kukutana. Ambapo ni kweli Amani alikwenda kuonana pale na Peter kwa ujasiri mkubwa. Alifika na kumkuta Peter akimsubiri kwenye gari yake. Amani alifika pale na kupanda katika gari ya Peter. Kijana, hebu niambie, kwani huko hospitalini wanadai pesa ngapi? 200,000 tu na shilingi 30,000. Oh, okay, sawa. Ila naona kama unajiamini sana kijana. Umejiamini nini mpaka kuja kuonana na mtu ambaye hukuwahi kabisa kumuona kabla? Basi tu tulivyoongea kwenye simu, mimi sikukuhisi kwamba wewe ni mtu mbaya. Ingawa uliambiwa na Rachel kuwa nilimbaka, Mimi sikuwa pamoja na Rachel wakati unambaka. Kwa hiyo siwezi jua kama ni kweli ama amekusingizia. Hata kama ni kweli siwezi kujua kwamba Rachel alifanya nini mpaka ukafikia katika hatua hiyo. Ila nilivyoongea na wewe tu, nimeona kwamba wewe ni mtu mstaarabu sana. Safi sana kijana, nimekupenda bure. Hebu ngoja nikupatie hiyo hela ukamhudumia rafiki yako, alisema pale Peter. Kisha Peter alitoa pesa na kumkabidhi pale Amani na kumwambia, hiyo ni shilingi 350,000. Kwa hiyo utalipia gharama na hiyo nyingine itawasaidia kwenye matumizi mengine. Umenisikia kijana wangu? Alisema pale Peter. Na basi Amani alichukua ile pesa na kumshukuru sana Peter. Kisha akaondoka kuelekea pale hospitalini ambapo alifanya hatua zote na Baraka aliruhusiwa pale kutoka hospitali. Kwa hiyo moja kwa moja walirejea pale nyumbani. Amani hakuwa na wasiwasi kabisa na Peter na wala hakuwaza kwamba Peter alikuwa sio mtu mzuri. Sasa usiku wa siku ile Amanda alilala pale akiwa anawaza kwamba kesho yake itakavyofika basi anakwenda nyumbani kwao. Ila ule usiku nao akajiwa na ndoto kuwa njia ya kuelekea nyumbani kwao basi ni lile kaburi. Amanda alishtuka sana na kujisemea, hapana, hii haiwezekani. Bora kesho naenda zangu na yule mzee pakuche tu. Hii nyumba inatisha sana. Mimi ni jasiri mno kuishi humu ndani, alijisemea pale Amanda. Lakini alijikuta akisikia sauti ya mtu ikisema, hata kitendo cha kuolewa na Peter na kudumu naye kwenye ndoa mpaka leo kinaonyesha kwamba wewe ni jasiri sana. Amanda alisikia sauti hiyo na alishtuka, kisha aliogopa pale. Alijikuta akitetemeka sana na akamchukua pale mwanae na kumkumbatia huku akitamani sana pakuche. Amanda alifuatwa na yule mzee na ilikuwa ni alfajiri sasa. Kwa hiyo alitoka na kuongozana naye ambapo walitembea kwa muda mrefu.
mpaka jua lilipokuwa limetoka na kuonekana kwamba palikuwa pamekucha kabisa. Basi walitembea sana na kutokea mahali kama kuna barabara ya vumbi hivi, na yule mzee alimwambia pale Amanda, umeiona hii barabara? Nenda nayo moja kwa moja, yani usipinde popote, ila nenda nayo moja kwa moja. Alafu uko mbele utakutana na barabara ya kokoto, ndio ukate kulia, alafu uende nayo moja kwa moja, ambapo ndipo utakutana na barabara ya rami. Hapo huwa mara moja moja kuna magari yanapita. Basi utasimamisha gari likufikishe kwenye mji wa huku na uweze kupanda gari la kwenda Dar es Salaam. Baada ya hapo ndio uende nyumbani kwenu. Umenisikia binti? Asante sana baba yangu. Sawa. Na ukitaka kufika haraka usipende kusalimiana salimiana na watu. Hata ukutane na mtu ambaye anajua Kiswahili, usije ukaongea naye. Nimekuelewa sana baba yangu, asante sana, alisema vile Amanda. Na Amanda kufikiria kabisa umbali wa safari ile, bali yeye aliona ni vyema kwamba kufika nyumbani kwao. Kwa hiyo akagana na yule mzee kisha akaanza kutembea vizuri tu. Amanda alijikuta akitembea na kujikuta akiwa amechoka na njaa ilikuwa ikimuuma, ila yeye aliendelea kutembea tu. Kitu pekee ambacho alichokuwa amebeba Amanda ni chupa ya maji, kwa hiyo alikuwa akinywa maji tu pale njiani. Amanda alijikuta amechoka sana na alikuwa hajakutana na mtu yeyote ambaye alikuwa na gari katika maeneo yote alikuwa ametembea. Amanda alitembea hadi kuikuta barabara ya kokoto. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba kidogo angeweza kufika pale katika barabara ya rami. Alijipa moyo na kuendelea kutembea, akuangalia kiasi gani alikuwa amechoka, ila njaa nayo ilikuwa ikimsumbua zaidi. Sasa wakati Amanda akikaribia kufika katika barabara ya rami, alijihisi kuchoka zaidi. Hivyo aliona mti wa kivuli pembeni, basi akaamua kwenda kukaa katika mti huo ili aweze kujipumzisha. Kisha akafikiria kuhusu chakula. Aliona kwamba ni vyema aongee pale na mwanae kwanza. Kwa hiyo Amanda alimshika pale mtoto wake na kumwambia, mwanangu Mashaka, nina njaa sana mama yako, alisema vile Amanda. Lakini kufumba na kufumbua, Amanda alishangaa kuona chakula kingi kikiwa kimemzunguka. Ila mahali ambapo alipokuwa ni pale pale katika ile nyumba ambayo alikuwa amefikia na Peter. Yaani ile nyumba ambayo alikuwa ameiacha kule kijijini alipokuwa akiishi. Na ndipo Amanda alipojikuta yupo ndani humo na chakula kilikuwa kimemzunguka. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Mimi niseme kwamba hapo tumefika mwisho wa sehemu ya 44 simulizi Ndoa ya Mashaka. Tumeona Amanda kwamba akiwa ameondoka hapo nyumbani kwa kina Peter, yani kule kijijini, na mwisho wa siku anajikuta akiwa amerejea pale na chakula kilikuwa kimemzunguka. Sasa nini ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji? Je, Amanda ataondokaje hapo nyumbani kwa kina Peter? Basi mimi ningependa tukutane katika sehemu ambayo inayofuata ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea hapo. Na usisahau ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile mpenzi msikilizaji, kama ndio kwanza umeingia hapa, basi usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe unapata simulizi zetu pindi tu tutakapokuwa tukizituma hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi mimi niseme kwamba sina la ziada zaidi ya kusema kwamba bye bye, tukutane tena katika sehemu inayofuata, sehemu ya 45, simulizi Ndoa ya Mashaka. Bye bye.